To 3. Utaruka 3 uende verse, uende 9 chapter, hiyo ni chapter. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utagundua ya kwamba neno la Mungu linaweza kusave, utajua ya kwamba you are not, ama you will understand that you are not from corrupted seed. Utajua ya kwamba mimi ni mbegu ambayo Bwana aliniichagua. Bwana Yesu asifiwe. So utakuwa saved. Hallelujah. Mtu atajisomea First Peter, naenda mbio sababu ya wakati. First Peter 1:23. Utajisomea. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, it renews. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja kuona, niko na testimony mimi mwenyewe wa mtu wa Mungu ambaye alikuja mahali hapa kuhubiri, the one who preached, the first speaker wa Friday kesha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumuongelea kidogo sababu number 3, the Bible says the word of God has power to renew. Huyo jamaa baba, hata I hope unamjua. Huyo jamaa in fact alikuwa anaitwa Ras. Hallelujah. Alikuwa anaitwa Ras. Lakini wakati amepokea hii neno la Mungu, ninajua ya kwamba imemrenew. Saa hii from Ras anaitwa pastor. Hallelujah. So the word of God has power to renew. Hallelujah. Wewe unahitaji nini kikuwe renewed katika maisha yako? Use the word. Whatever that you want to be renewed in your life, in whatever you do, use the word of God. Has the power to renew. Mtu asomee 2 Timothy 3:14 to 15. Timotheo wa pili 3:14, 15, hiyo ni mstari mmoja tu.
Biblia inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Achia hapo. Ya kwamba tukae katika mafundisho na ujue ni akina nani ambaye unaiga mfano kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengi ambao tunafuata mfano wao tumejua ya kwamba Mungu amewarenew. Bwana Yesu asifiwe. Amewarenew kwa ukweli. Amewarenew. Bwana Yesu asifiwe. So the power of the word of God has the power to renew. Number 5, ama number 4. It impacts our faith. It impacts our faith. That's why watu wa Mungu haifai Friday, Sunday to Sunday. Wewe uko tu kwa shughuli zako. Yaani uko kwa shughuli zako kabisa. Haujui neno la Mungu, haujai study neno la Mungu. Sasa hapa hautakuwa impacted na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe unakubali neno la Mungu, utakuwa impacted. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakuwa impacted, unakuwa connected na Mwenyezi Mungu, unakuwa connected na uwepo wa Mungu, sababu most of the time wewe ni mtu ambaye unajua kunena ama kuenda mbele za Mungu, kuchambua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Romans 10:17.